Football. Leo Simba amefungwa goli 5, lakini kuna muda Brazil alipigwa goli 7 na Ujerumani. This is football. Kwa hiyo siku mbaya kazini ipo kwa mwanadamu.
Nyinyi kama Brazil sasa, nyinyi kama Brazil.
Kwa hiyo matokeo haya ya kawaida ambayo yametokea ni kweli yanaumiza, lakini mimi naamini kwamba watu wa Yanga wanajua tulianza sisi kwa funga 5.
Nyinyi ni kama Brazil leo hii.
Wao wamekuja leo kama wamelipa deni. Lazima tukubali, tuwape kongole yao, wamecheza vizuri, wamepata point 3.
Tuendelee kuita ukuta wa nini? Wa Yeriko. Tuendelee tuite ukuta wa Yeriko.
Mimi nafikiri jina libadiliki. Na ndio maana leo tumefungwa goli 5, lakini umeita jina langu ile Kisugu, kuniita Sumani wala Abdalla, si ndio? Si ndio? This is football.
Che Maloni, ukuta Yeriko unaubadilisha unaupa jina gani?
Nasema hivi, bado utaendelea kuwa ukuta Yeriko, na naamini kwamba ligi ni marathon. Tumepoteza mechi 7, mechi moja katika mechi 7, bado zaidi ya mechi 28 ziko mbele.
Kisugu, sasa kidogo. Kisugu ulisema mechi ya leo ndio inaamua ubingwa. Nilikwambia mapema sana. Wewe ulisema atakayeshinda leo hii anaenda kuwa bingwa. Kweli? Kauli yako kweli?
No, sikuwahi kuzungumza maneno kama haya. Mimi nafikiri unaongeza maneno. Sikuwahi kusema hayo maneno.
Umesikia?
Ulikuwa umelewa.
Umesikia ndugu yangu? Huyu tukiwa Wasafi nilimwambia, inawezekana amesahau.
Mwalimu utakuja kidogo, malizia. Pacome Zouzoua leo unamwambia nini Pacome? Unamzungumzaje Pacome?
Nimesema Yanga nzima ilicheza vizuri. Second half spirit yao ilikuwa kubwa, upambanaji, walistahili kile ambacho walistahili kukipata.
Mwalimu alikuwa anasema?
Nimwambia nikopo Wasafi mdogo wangu, nimwambia Kisugu chawa wangu. Nimwambia kabisa, leo nitakupiga goli 5. Kama nabisha kangalia interview.
Kweli tulimwambia kweli.
Na leo nimempiga chuma 5.
Kweli.
Kwa sababu mimi ni mtoto wa kwanza na nikisema yanatokea. Na leo ametokea. Na huyu alizungumza akiwa Wasafi, alizungumza. Akasema mechi ya leo kati ya wanaume na wavulana naye itajulikana. Kwa mwanaume imejulikana katika nchi yetu.
Ajibu yeye, ajibu yeye.
Sasa nani
Ajibu yeye.
Wale mechi ilikuwa wanaume na wavulana, mwanaume nani?
mwanaume kati ya wavulana?
Ninachoamini siku zote, kipato kinaweza kumbadilisha mtu katika maneno.
Ndio.
Bado wataendelea kuwa wavulana, lakini kwa sababu mvulana amepewa riziki na Mungu, ameonekana mbele, kila mmoja ameona. This is football.
Unamwambiaje Shibanula?
Bado goalkeeper mzuri, mistake inatokea kwenye mpira, jambo la kawaida.
Godi kwa kitu la kusema godi yangu.
Yaani mimi siamini kama huyu ndo Kisugu au Kisugu. Yaani leo amepoa. Bwana, mimi nitakachokwambia ndugu yangu Kisugu, wakati tunasema tabulele ra, tabulele, mlikuwa mnauliza maana yake nini?
La la. Tabule ra.
Maana mmeielewa bado?
Mimi nasema
Yaani maana mmeielewa bado?
Ngoja kwanza hujajibu swali.
Godi na mwalimu wana haki kuzungumza na kufurahi.
Maana umeelewa bado?
Toka wazaliwa ndio wanashuhudia mnyama anapigwa 5 na mpinzani wake.
Ni kweli, ni kweli.
Tulia basi Godi.
Kisugu anaongea.
Tulia.
Kisugu anaongea kidume.
Kwa hiyo wana haki kuzungumza chote ambacho wanachozungumza. Wamepata point 3 dhidi ya mtani na goli nyingi. Wana haki ya kuzungumza. Kikubwa tuwapongeze kama watani wetu. This is football. Mpira una matokeo, wamefanya vizuri, kongole yao. Lakini naambia washabiki wa Simba, naamini kwamba wameumia. Matokeo ambayo hakutarajia, ambayo kitu ambacho kitafanyaje kilichotokea. Kimsingi lazima tuje tukae chini, tukubali ligi ni marathon, ndio kwanza mechi ya 7, tujipange, tusitoke katika reli, tusionyeshane vidole, tusitukanane, kwa sababu siku zote mpira una matokeo ya kikatili.
Anibiti inaendelea bado.
Ng'ombe wenu mmoja wa Mheshimiwa Paul Makonda mtamchukua.
Ng'ombe mmoja mtamchukua.
Wanaostahili kwenda kuchukua watakwenda kuchukua.
Wakikuchagua wewe
Kila boli moja ni ng'ombe.
Wakikuchagua wewe
utaenda
Nitakwenda kuchukua.
Boli moja.
Si zawadi yetu bana.
Ng'ombe wenu
Tumepewa na katibu mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi.
utatubebea na ng'ombe wetu wanne.
watano.
Watatubebea na sisi ng'ombe wetu watano.
Na angoja kwanza Kisugu asiondoke kwanza basi.
malizia.
Huyu bwana umesikia? Huyu ni Kisugu bwana, ni mdogo wangu.
Sawa.
Na asikiza basi.
Chawa wako.
Ni mdogo wako.
Chawa wako mwalimu.
Huyu ni mdogo wangu na huyu ni chawa wangu.
Wewe ndo waziri mkuu wa mashabiki.
Nilimwambia kitu kimoja Kisugu.
Mbona Yanga ataka kunibia huko?
Tunakutunza tu.
Wewe wewe tunakutunza kabisa. Sasa Kisugu nataka tumwambie.
Wewe hapa hela zipo.
Kwa sababu Kisugu anatakiwa asaidie mpira wa nchi na asaidie Simba.
Maana nasikia kama nashuka shuka mifukoni huko.
Kipindi ambacho tunasema CAF wanavyosema Yanga timu bora barani Afrika, walikuwa wanamaanisha katika mpira wanavyocheza pale. Tunakuwa nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika, hatujabahatisha. Tunacheza fainali ya CAF, hatukubahatisha. Kwa hiyo wote ubora kipindi pia KMC chuma 5, JKT chuma 5, walikuwa wanasema napiga timu ndogo. Leo tumempiga Simba chuma 5. Ni underdog sio underdog?
Andambwa.
Matokeo ya dakika 90 yaondoe ubora wa mtu. Kama matokeo ya dakika 90 yanaondoa ubora, basi tumwambie EF na Yanga, EF ni bora. Tulia kwanza wewe, naongea mimi mwanaume.
Ongea, ongea, ongea.
Ongea, ongea, ongea.
Tulia.
Unamaanisha kwa EF kwa Yanga ni bora.
Tulia.
Na leo
Nasema hivi, alichosema mwalimu na kikataa. Matokeo ya dakika 90 yakupeleki kwenye ubora. Simba itabaki kuwa bora katika vilabu bora barani Afrika. Yeye anasema kwa sababu Simba imefungwa na Yanga, wameonyesha Yanga ubora wao. Ni kweli ubora wa mechi ya dakika 90 wameonyesha, lakini bado ubora huo upeleki kuonekana wao ubora katika klabu bingwa nani barani Afrika. Akisema ubora wa dakika 90, tukubaliane Ihefu na Yanga, Ihefu ni bora.
Ngoja kwanza hapo hapo, usiondoke basi. Usiondoke Kisugu basi.
Sasa hela yenyewe mbona umeshika utoi tu wewe hivi?
Ngoja kwanza sasa tulia kwanza. Ngoja usiondoke tujamaliza.
Kisugu kakimbia.
Amezungumza, umesikia? Amezungumza kitu kizuri. Amesema Ihefu. Na nataka hii waandishi tusaidie. Kati ya Yanga na Ihefu tumekutana mechi tano ligi kuu Tanzania bara. Mechi ya kwanza na Ihefu na kutokana na Sokoine ampiga chuma tatu. Mechi ya pili kwa 2-1 tukapiga goli moja. Ihefu na Yanga wamekutana mara tano ligi kuu, nimeshinda mara tatu mara mbili. Nani bora? Kati ya mara
Zia namna ambavyo swala la mwalimu anauliza nani bora?
Sisi ni bora zaidi sana, yani sisi tumewaacha mbali wengi, na tunaposema tumewaacha mbali watu lazima yawaingie kwenye akili zao. Yanga Afrika chini ya uongozi wa Engineer Hersi, hili lilikuwa ni deni dogo la kuwafunga Simba goli nyingi, lilikuwa ni deni dogo, lakini yapo mengine ambayo engineer atakuja kuyathibitisha. Tumesema muda ukifika kila kitu kitasemwa, muda ukifika kila kitu kitasema, kila kitu kitasema.
Kila kitu kitasema.
Tayari timu bora inaonekana, quality Pacome na Chama. Unaona nani ana quality kubwa kati ya Pacome na Chama? Leo amemuona wenyewe Pacome Zouzoua. Niliwaambia ukimwona mtu anamsifia Chama, hajamuona Pacome akicheza mpira, hajamuona.
Sifa zake unazijua.
Yaani ili umuone Pacome ndio utaanza kumzungumzia Chama kama mchezaji wa aina gani. Ipe sifa yake.
Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza, huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua.
Mezuzwa
Dimbani anatakata, ya nini mtu mwingine, fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane, ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu.
Zidane mtupu. Sasa
Kuna cha kumalizia kingine hapo, mmeshinda.
kula chuma
Wananchi tunavimba, Yanga tumepanda dau, tumempasua Simba amelia kama
kama nyau nyau
Na leo ushindi leo unaopeleka kwa nani zawadi?
Mama Samia
Zawadi mimi naipeleka kwa Mama Samia.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kabisa.
Na mimi niseme tu Robertinho kaya vaga kwa master wetu Gamondi, pira halua halua anaenda kama alikuwa jui nani amtoe nani amuingize.
Gamondi aendi.
Lakini pia mna zawadi yenu ya ng'ombe, ng'ombe watano kutoka kwa Mheshimiwa Paul Makonda. Pengine unamwambia nini mheshimiwa?
Mimi ni nini mpe kongole yake, ameingia na baraka kubwa, kaikuta Yanga ipo bora. Tangu Mama Samia tu anakamata madaraka, amekuta Yanga ipo bora. Na hata ubora utaendelea. Paul Makonda amekutana nao, na tunaomba hii taarifa tuipeleke kwa Engineer Hersi.
Yeah.
Katika wale kombe ng'ombe, kuna ng'ombe wetu mmoja sisi wa mashabiki, most expensive fan.
Yeah. Yani huyo lazima tumle
Tutapata, tutakula siku.
Mnawaambia nini mashabiki wa Simba?
Pole yao. Assalamu alaikum.
wa Hamsa
Assalamu khamsa.
Mimi niwashukuru sana.
Alhabibi Hamsa
Asante sana.
Nawatakia usiku mwema.
Amina.
Tabulale Tabulale Tabulale.
La la la.
Zia namna ambavyo swala la mwalimu anauliza nani bora?
Sisi ni bora zaidi sana, yani sisi tumewaacha mbali wengi, na tunaposema tumewaacha mbali watu lazima yawaingie kwenye akili zao. Yanga Afrika chini ya uongozi wa Engineer Hersi, hili lilikuwa ni deni dogo la kuwafunga Simba goli nyingi, lilikuwa ni deni dogo, lakini yapo mengine ambayo engineer atakuja kuyathibitisha.